Naitwa Rajab Amir, Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Niko mahali hapa kwa mambo kama matatu yafuatayo. Kubwa zaidi lililoleta hapa ni kuongea nanyi kuhabarisha umma ni kwamba tumepokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya usiku wa mama, siku ya Jumamosi Mlimani City, baada ya kutangaza kwamba sasa anapunguza kidogo wafanyabiashara na kuanza kwenda na wasanii. Hii kwetu sisi imetupa faraja mno kama Shirikisho la Filamu Tanzania ambalo ndio linaongoza vyama 9 vya kitaalamu kuanzia chama cha script writer, lakini watu wa cameraman, wa directors, lakini wa producers, lakini wasanii wote kwenye engo yote. Tukasema hapa ni pazuri pa kumshukuru mama. Ukiona rais anakwenda kuwaona direct, ninapata faraja ya kuona sasa tunakwenda vizuri. Kwa kumshukuru huko tunamuombea kwa Mungu kwanza afanikiwe kwa hilo, lakini pia tunaiomba wizara yetu ikipokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais basi itekeleze yale majukumu kwa namna ambavyo inaona vizuri zaidi, kwa sababu katika hilo itatujengea zaidi uwezo wa kufanya kazi zaidi, kwa sababu kama tutakwenda nje ya nchi na kuhakikisha tunakwenda kujifunza, tunaongeza ubora wa filamu zetu, tamthilia zetu na kuwa bora zaidi. Moja ya changamoto tulizonazo kuwa na wataalamu wachache, lakini tukienda kwa wenzetu ambao wameendelea zaidi, tunaamini kabisa tutaweza kuwa bora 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 zaidi. Lakini jambo lingine la pili ni kuhusiana na bajeti yetu ya wizara. Juzi ilisomwa bungeni na waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Thomas Ndumbaro kueleza namna gani ambayo ya bajeti 24/25 itakavyokuwa. Tumefarijika na bajeti ile kwa maana ya kwamba kutoka zaidi ya bilioni 70 mpaka bilioni 285 si jambo dogo, ni ongezeko zaidi ya mara 8 ya bajeti ya mwanzo. Sisi tunaona kwetu sisi itakwenda kutusaidia kwa sababu ukiona bajeti inakuwa, kwanza tumeangaliwa. Kama tumeangaliwa, tunaamini tunanufaika nayo. Kwa namna gani wizara itakavyokuwa imepanga na itakuwa inaamua namna gani ya kwenda. Lakini kwa sasa tunaona kabisa tunaenda kufanikiwa kwenye hili jambo. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kuu kwa kuona kwamba bajeti ile imepita kwa 100% bila kupingwa. Maana yake wameona kuna umuhimu wa kuongeza hiyo bajeti. Lakini jambo la mwisho ni mipango ya Shirikisho la Filamu Tanzania. Shirikisho lina mipango mikakati yake ambayo kimsingi moja ya mipango yake ni kwenda kuwatambua wasanii wote nchi nzima. Leo tunasema wasanii wako wengi sana, lakini ukiulizwa wako wangapi unaanza na story. Hatuwezi kuishi hivi, lazima tuwe na database. Ili uwe na database lazima watafute wahusika waliopo na uwajue wanakaa engo ipi. Ukienda mikoa yote kuwatafuta na kwenda kuongea nao, utampata mtu baada ya mwingine, na utakapompata utajua CV zake, lakini anwani zake, address, contact zote utazipata, kitu ambacho kwamba kitakusaidia hata unapokuwa na jambo kuwarahisishia watu, lakini utakuwa umewapeleka kwenye urasimu, umewarasimisha. Unapotafuta msanii hata Iringa unajua kuna wasanii wangapi, madirekta wangapi, unajua watu wote. Lakini saa hizi unasema tu kama Shirikisho la Filamu Tanzania, rais nasema kwamba tuna wasanii wengi, wangapi hatujui. Kwa hiyo mpango huo ni kutengeneza database ya nchi nzima. Lakini mambo ambayo tumekwenda nayo wakati mwingi kuhakikisha tunapata elimu. Kwenye eneo la elimu tumeona kuna changamoto kubwa. Tunashukuru Wizara ya Elimu imehakikisha saa hizi imeweka amali mpya, imeongeza. Katika amali hizo kuna maeneo ya kisanaa mengi yameguswa. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa watu wote, jamani, tukimbilie fursa ya kusoma, tuwe na weledi zaidi katika kuhakikisha tunafanya kazi bora zaidi. Tusiichukulie saa hizi sanaa ni entertainment. Sanaa imebadilika. Sanaa saa hizi sio entertainment peke yake. Sanaa ni ajira, sanaa ni biashara, sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Jambo lingine ambalo nilikuwa nalieleza kuhusiana na Shirikisho la Filamu Tanzania ni kwamba tunakwenda kwenye mkutano mkuu maalum kwa ajili ya kueleza namna gani tunatengeneza chaguzi zetu za vyama vyetu, kwa sababu tumetoka kwenye adidu rejea zetu ambazo zinatuongoza. Tufanye mkutano tarehe 6 mwezi wa tarehe 8 mwezi wa 6. Huu mkutano utakwenda kutengeneza ajenda za uchaguzi mkuu. Chaguzi hizi zitaanzia ngazi zote, kuanzia wilaya, mkoa mpaka taifa. Watu wajitokeze, asiachwe mtu nyuma. Kila mmoja ana sifa ya kugombea, lakini chukua katiba sasa, isome, jiangalie. Hatutaki kuacha mtu yoyote kwa sifa kwamba huyu si mwanachama huyu chukua mapema saizi, chukua nafasi yako, kila chama kipo, ili uwe na fursa ya kuja kugombea nafasi hizi, tuwe pamoja, tushirikiane pamoja. Na kwa kumalizia kabisa, swala la mitaji, kuna mambo ya mikopo yanatolewa. Tunaishukuru serikali yetu kwa kuanzisha mfuko wa utamaduni, sanaa na sanaa. Huu umekuja kwa ajili ya kutoa mikopo. Hii mikopo Imetusaidia, lakini bado ina changamoto nyingi. Moja changamoto kwanza ni michache. Watu wanahitaji ni wengi, mikopo ni michache. Tumeambiwa kwenye bajeti hii itaongezeka zaidi, tunaomba iongezeke ili watu wapate mitaji. Mkipata mitaji mtatengeneza kitu kilichokuwa bora ambacho hiki kitasaidia watu kuwainua. Lakini pili, masharti. Mikopo wakati ikiwa inatolewa dirishani kwenye mfuko wa utamaduni ilikuwa inasaidia sana. Watu wengi tunajulikana, kwa maana wasanii wengi hawako rasmi, wasanii wengi hawana sifa, wengi hawana vigezo. Kwa hiyo katika mazingira hayo ilikuwa kuna njia rahisi sana kupata. Walivyoitoa kuipeleka benki NBC na CRDB, tayari vigezo vimekuwa ni vingi vya kupata mkopo. Tunaomba wale wanatoa mikopo wahakikishe wanatupunguzia baadhi ya masharti, lakini wanatuongezea muda wa marejesho ili kuhakikisha watu wanaweza kumudu hiyo mikopo. Lakini pia filamu inahitaji investment kubwa sana. Mkopo saizi mwisho milioni 40. Watu wenye sifa tunaomba wizara na mfuko wafike mpaka milioni 100 kwa yule mwenye sifa, kwa sababu ili filamu ipigwe lazima tuwe na mkopo mkubwa. Kwa kumalizia, la mwisho ambalo tuna kuwaomba wananchi wote, jamani, tuko kwenye wakati hatuwezi kwenda mmoja mmoja. Hatuwezi kwenda mmoja. Serikali inasikia sauti ya pamoja. Tuondoe tofauti zetu zote. Kila mmoja ajijue yeye ni mmoja na mwenzake ni watu wa moja. Serikali haiwezi kufanya kazi na mtu mmoja mmoja. Tuwe pamoja kwenye magrupu yetu, tukisema kitu tunasema kwa pamoja, kwa makubaliano. Hii tuhakikishe tunaisogeza sanaa yetu mbele. Kwenye eneo hili la sanaa tukijiorganize, kwanza litachangia pato la taifa, litainua msanii mmoja mmoja, lakini ni ajira ya kutosha. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wote katika kunipa nafasi hii ya kuongea nanyi nyinyi leo. Asanteni sana.
HakikaNiZaKwetu.